Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona.
Luka 5:25.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
5:25.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano, akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nao wasema, ni nani aliyekuguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
And a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse. And when she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, If I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and saying thou, Who touched me? And he looked around about to see her that who had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith had made thee whole. Go in peace and be whole in thy plague.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, umekufa wapi?
So where are you dead?
Nafsi yako lile ambalo umegharimika nalo ni miaka ngapi?
In yourself. The thing that is costing you.
Nafsi yako ujaliwe kuamini.
In yourself, if you're unable to believe.
Na umwambie Yesu, nifufue.
And tell Jesus, resurrect me.
Yeye alitoka kaburini, kinasema tulifufuka pamoja naye.
He came from the grave. And it says we resurrected together with him.
Na ukisoma Yohana, tulikuwa tusome Yohana 8:12.
And if you read John, we were to read John 8:12.
Hebu soma hapo.
You read that verse.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafsi yako uko huko nje, ulitoka kwenu mgonjwa, tangu juzi unahubiriwa.
In yourself, you are outside. You came from your home, you are sick. But from the other day, you are being preached to.
Ikiwa umefahamu ni dhambi zako, Yesu yuko tayari akufufue.
If you have known it is because of your sins, Jesus is ready to resurrect you.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama utaamini, kumbe Yesu ugonjwa huu alipokuwa kaburini alikufa kama mimi vile nilivyo, lakini siku ya tatu alifufuka.
If you're going to believe, so this problem, after he was in the grave, he died like he was, but on the third day he resurrected.
Mungu nisamehe, unifufue Yesu.
God, forgive me and resurrect me, Jesus.
Utaona uzima huu unakuja.
You will see life coming your way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani yako.
By your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibaki sasa kusema ile kweli sasa, huko ukienda huko.
Now what is remaining is for you to speak the truth when you go back home.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huyu damu zilikauka.
Because this one, her issue of blood was dry.
Hata anasema kweli mbele za Yesu, lakini damu zimekauka.
And she's speaking the truth before Jesus, but the blood is already dry.
Maana alikuja kwa imani, nikigusa vazi tu.
Because she came by faith to Jesus.
Ngao ni imani, ni imani ndio ngao, ni imani ndio ngao, imani ndio ngao.
So the shield is faith. Faith is the shield. Faith is the shield.
Imani ndio sarafu ya kupata haki za Mungu.
Faith is the shield for you to get anything from God.
Imani. Anasema pasipo imani huwezi kitu.
He says without faith, you cannot do anything. Whosoever goes to him, he should believe that he's there and that he gives the reward to those who believe in him.
Amwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa adhabu hamsini. Ukiwa na imani kwamba Yesu ni Bwana, popote pale ulipo utaomba, Bwana atafanya.
If you have faith that Jesus is Lord, wherever you are, you will pray and the Lord will do it.
Hata kama kuna lipi atafanya.
Even if it's so hard, he will do it.
Hata waja kutengeneza maneno yako, lakini kwa imani amefanya.
Instead of you amending your ways, but by faith he has already done it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye anasema ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa kinywa chako na moyoni uamini Bwana Yesu Mungu alimfufua kutoka wafu,
Because he says, if you confess Jesus to be the Lord, and in your heart you believe that God raised from the dead, you will be saved.
utaokoka. Kusoma Warumi 9:10 kuendelea.
If you read Romans 9:10 going God, you'll read at home.
Utasoma mwenyewe. Kwa kinywa chako kikiri kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kwa kinywa chako hata leo ukiri, haleluya, na uamini moyoni, utafufuka.
By your own mouth, if you confess that Jesus is Lord, and to believe in your heart that God raised him from the dead, in your mouth, even today you confess, hallelujah, and you believe in your heart, you will be resurrected.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Basi akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followed me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanga uko leo.
The light is there today.
Mimi nikakubali nafsini mwangu, hata asima inakaza kabisa, lakini nikaamini katika nafsi yangu sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I accepted it myself. Asthma was attacking me very seriously, but I believed in myself that I was not called to die with disease of a curse.
Kuoza huku kutaniondokea, mapigo haya ya asima yataondoka.
This rotting will go away. The disease of asthma.
Nikaendelea kukiri hivyo, nikaendelea kukiri hivyo, huku nikishauriwa.
So I continued confessing that. I continued confessing that. When I'm getting canceled,
2000 na kuingia 2002 ikaja asima kama kifo.
come 2002, the attack was so severe.
Mara nyingine waweza kuomba, ndio ukiona ile shida ndio imechacha kabisa, huwa ni pepo atakutoka, lakini anataka ukate tamaa, ndio anakukanyaga ili uogope useme hadi basi, ili uachilie.
Another time you may pray, but then you see the problem is so serious. That means the devil wants to go away, but he wants you to despair. That's why he's stepping on you so seriously, so that you may fear and say that's the end of it, so that you may uphold him.
Lakini ukaendelea kukiri na uendelee kukiri, kwa mapigo ya Yesu nimepona.
But if you continue confessing, you continue confessing that through the striping of Jesus Christ I'm healed.
Sante Bwana Yesu kwa kuniponya. Sante Bwana Yesu kwa kuniponya.
Thank you for healing me.
Utaona Yesu anakuja, yeye ana ambulance yake inakuja
You'll see Jesus coming. In your life, you see him coming in strongly.
mahali kuna mtu anamkiri kwamba ni Bwana,
Because he at a place that somebody is confessing to be the Lord.
kama Mariamu Magdalena anamuita Yesu ni Bwana hata ni maiti.
Like Mary Magdalene. He's calling Jesus the Lord while he was in the grave.
Haleluya! Yuko wapi Bwana wangu?
Hallelujah. Where is my Lord?
Pale pale kuna kifoni, pale pale kuna mambo ya kuleta kifo, lakini Yesu akuone unamkiri ni Bwana.
Right where he was dead, where there is death, but Jesus, to see you calling him the Lord.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ameamka saa 12 Maria Magdalena.
She woke up very early in the morning. That's Mary Magdalene.
Mtu ni maiti yuko kaburini, unamuita Bwana.
Somebody is dead in the grave and they're calling him Lord.
Yaani maana yake ukajaliwa imani hiyo, pale pale shida imekuja ya kifo na umtambue Yesu ni Bwana, pale pale hakuna uhai, lakini upewe kumwona Yesu ni Bwana na kumkiri yeye, atakutokelezea.
The meaning is, if you're unable to have that faith, where there is a problem of death has come, and you recognize Jesus to be the Lord, where there is no life, but then you are given to see Jesus to be the Lord, and you confess him, he will manifest himself to you.
Akwambie wamtafuta nani?
And he'll say, who are you looking for?
Wamtafuta nani?
Who are you looking for?
Wamtafuta nani?
Who are you looking for?
Mbona watafuta aliye hai katika wafu?
Why are you looking for the one who is alive among the dead?
Ndio wengi mnaona Yesu hawatokelezei.
That's why many of you, Jesus is not manifesting himself.
Maana pale pale kifoni pale pale wasema hapana.
Because where you are at the point of death, you are saying, oh no, Jesus is defeated.
Yesu anashindwa, mbona hunikiri?
Why don't you confess me?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.